Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Kasamalo, leo nimefunga safari kutokea ofisi yetu zilipo mpaka hapa nilipo Bunju B. Ni umbali kama wa lisali moja hivi mpaka lisali moja na nusu, inategemea na spidi ya gari ambayo itakuwa inaendeshwa. Nimekuja huku Bunju B kwa jukumu moja tu la kumtafuta mtoto Happiness ambaye mwenye uwezo wa kujua masomo ya science kama vile physics na baadhi ya maswali kama vile matter. Sasa niko hapa kwa ajili ya kusogezea exclusive naye, niko na wazazi wake wote wawili, yani baba yake pamoja na mama yake. Tuende tukafahamu uwezo wa mtoto Happiness. Je, ana uwezo gani juu ya somo la physics pamoja na baadhi ya masomo ya science? Ungana na mimi kwenda kufahamu ambacho anacho mtoto Happiness, uwezo wake ambao yeye hanao. Upande wangu wa kushoto niko na mama yake pamoja na kaka yake ama mdogo wake ambaye anaitwa Honesty. Madam, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Hongera, mimi nimependa zile ulivyotukarimu, ukatukaribisha, ukatuonyesha makazi. Hongera bwana, sehemu ambayo mnaishi ni nzuri sana.
Asante.
Okay, sawa. Kuna watu hawakufahamu, labda wanatamani kukujua wewe ni nani na ni mama wa nani ama mlezi wa mtoto gani?
Naitwa Sofia Paulo, ni mama mzazi wa Happiness Justus Raphael.
Okay. Sawa. Na una watoto wawili, si ndio?
Wawili.
Ambao ni huyu na kaka yake, si ndio?
Ni Happiness na Honesty.
Okay, sawa. Wanaomezoea na majina ya H.
Wanaanzia na majina H.
Okay, sawa. Mimi wakati napata taarifa kwamba kuna mtoto ambaye ana kipaji cha kufahamu viongozi na kuulizwa baadhi ya maswali na kuweza kuyajibu vizuri, nikataka kuja kuna kufahamu. Hebu tuambie, binti yako ana miaka mingapi na uligundua vipi kwamba ana uwezo wa kujua baadhi ya maswali na kujua baadhi ya viongozi?
Mtoto wangu kwa sasa ametimiza miaka 3, ila kipindi ana mwaka na miezi 8 ndo alikuwa ameanza kujua hilo somo la physics, kulielezea, kujibisha maswali yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, akiwa anachora chini anavielezea, na au viongozi kuwataja.
Okay, sawa. Wakati na mwaka na nusu ndo alianza kulifahamu somo la physics na miezi 8.
Na miezi 8.
Ilikuwaje kuwaje na ulijuaje kwamba alifahamu somo la physics mwanao?
Sikufahamu mimi, ila kwa baadhi ambao waliokuwa wanamsikia nyumbani huko Temeke kwa mama ndo ambako nilikokuwa nimempeleka baada ya kuyumba kiuchumi. Kwa hiyo ndo akawa anavisoma hivyo, anafundisha wenzake. Sasa mimi nikifika kule ndo wananipa taarifa kwamba mwanawe pia ana kipaji sana, umshikilie asije akakipoteza kipawa chake. Umshikilie mwanao hivyo.
Okay, sawa. Somo la physics analijua kwa namna gani, labda kwa kuchora vitu ama kwa kuelezea baadhi ya definition ya vitu?
Definition anajua kuelezea, kujibu pia. Kuna baadhi ya topic anajibu na kuchora chini, vile vifaa vya laboratory anavichora hivyo.
Pengine kuna watu wanaweza wakajiuliza mwanao labda anasoma shule,
Hapana, asomi.
hajaanza kusoma shule, na huku ambapo alikuwa anakaa kwa bibi yake, kuna ndugu zake ambao labda pengine alikuwa anasoma shule, akienda akirudi anaweza akafahamu vitu.
Bado hajaanza. Hapana, huko kwa bibi yake na mdogo wangu wa mwisho ambaye ndo kwa mwaka huu yuko darasa la pili, hata sekondari hajafika.
Sawa. Una mpango gani labda na baada ya kujua vipaji alivyokuwa navyo?
Mpango nilokuwa nao ni wa kujichangisha, chochote kitakachopatikana. Kama kitakizi ataenda shule ambayo itakayofaa kumuendeleza kimasomo yake, au kama haitofaa wadau pia nitaomba wanishike mkono.
Sawa. Kwa lugha gani ambayo mwanao huwa anaitumia kwenye kuelezea hilo somo la physics?
Ukimuuliza kwa Kiswahili yeye ndo anaelezea kwa Kiingereza.
Ukimuuliza kwa Kiswahili anaelewa, kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza anakifahamu by nature yake.
Ndio.
How do you feel kuwa na mtoto kama huyu? Pengine wewe ni mtoto wa maajabu kwako, labda kufikiria hisia kama hizo.
I'm feeling okay. Najisikia vizuri na pia natamani aendelee hivi hivi alivyo hadi atakavyokuja kuwa mkubwa.
Hawa watoto unalea pamoja na mzazi mwenzako
Ndiyo, niko na baba yao mzazi.
ambao umefunga naye ndoa kwa mujibu wa sheria na labda na dini inavyotaka.
Bado hatujafunga ndoa.
Pengine baba hao anajishughulisha na shughuli gani za kijamii labda za kujipatia kipato cha kila siku?
Babake ni mfanyabiashara tu wa kawaida.
Okay. Na wewe pengine unafanya biashara gani ambazo zinakusaidia kumudu huduma za watoto?
Mimi kwa kipindi hiki niko nyumbani kwa sababu bado sijaanza kufanya kazi kutokana na nimetoka kwenye operation muda sio mrefu, kwa hiyo bado sijaanza kunaniliu kujifanyisha shughuli shughuli.
Operation ilikuwa nini labda?
Alikuwa tu matatizo madogo madogo.
Okay. Very sorry, pole sana.
Asante.
Okay, sawa. Kwa mnavyofanya shughuli zenu na nini, pengine kuna watu watamani kujua labda kipato chenu kinaweza ikawa rafiki kwa kusomesha watoto shule nzuri za internationals.
Kwa kipato chetu hakikizi ni kidogo.
Okay, sawa.
Mwangalia.
Mambo, hujambo?
Poa. Mi jambo.
Okay, unaitwa nani wewe?
Mi naitwa Dada.
Dada nani?
Dada Happiness Dutu Rafaeli.
Ah, dada Happiness Raphael. Sawa. Una miaka mingapi?
2 na miezi 3.
Una miaka 2 na miezi 3. Okay, sawa. Lakini mama kasema una miaka 3 wewe, sawa. Kwa hiyo tushatoka kwenye miwili miaka 3. Eti rais wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
We, kweli? Waziri mkuu anaitwa nani?
Waziri Mkuu nakwambia Kassim Majaliwa.
Ah, kumbe Kassim Majaliwa. Na mkuu wa mkoa anaitwa nani?
Na mkuu wa mkoa
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa nani?
Amos Makalla.
Huyu ndio mkuu wa mkoa. Mimi nimemuuliza maswali machache. Na nafahamu kuna uwezo ambao unaweza kumuuliza mwanao maswali ambayo yeye anayafahamu.
Elezea physics,
Physics, Bachelor of Science, ACDV, Matter and Relation to Energy.
matter,
Matter is motion, is and mass in the space.
energy,
Energy ability, any work.
laboratory,
Laboratory the room every picture for moment.
density,
Density is the mass bound volume.
branch of science,
Bachelor of Science, Biology, Chemistry, and Geography.
application of physics,
Arsenal Physics at home and school in Nursery.
warning sign,
Lunch Scholarship in Pamadu.
quantity and SI unit,
Anti Sansekandi, Masiloga, Temperature Kevin.
state is three of matter.
Title of Master, Toddy, Liquid, and Gas.
Okay, hao ndio maswali ambayo yeye anayafahamu ya physics. Hajasomeshwa na mtu yoyote.
Hajasomeshwa na mtu yoyote, ni yeye tu mwenyewe.
Ilikuwaje kwaje akajua tu physics by nature?
Mimi mwenyewe hata sikuelewa, ila kwa waliokuwa wanamsikia ndo walikuwa wanananiliwa, wanakuja wananiambia.
Dada yetu usishike mic, usishike, nitakupa baadaye kwako.
Elezea physics,
Elezea physics.
Physics, Bachelor of Science, PCB, Matter and Relation to Energy.
Okay.
application of physics,
Arsenal Physics at home and school in Nursery.
branch of science,
Bachelor of Science, Biology, Chemistry, and Geography.
warning sign,
Ocean, Scholarship in Pamado.
quantity and SI unit,
2020, 10 second, temperature Kelvin, Mushroom,
mass, three state of matter,
state of matter, solid, liquid, and gas.
laboratory,
Laboratory the room, everyday, a special moment.
density,
Quantity mass, bound volume.
instrument and chemical for first aid.
20 chemistry study, soap, bandage, and Pamado.
Wow.
Bwana, kweli ukistaajabu ya Musa basi kuna mengine utayaona. Huu ni uwezo ambao mtoto Happiness anao, anafahamu vizuri somo la physics kwa haraka haraka, definition, branch of science na vitu mbalimbali. Sasa Happiness, kaa basi. Kaa hapa Happiness. Unavaa viatu? Okay, sawa Happiness, panda hapo juu dadangu. Sawa. Huu ndio uwezo ambao binti yako hanao. Majirani wanasema nini juu ya mtoto wako?
Majirani tu wanampongeza na kusema hiyo ni miujiza ya Mungu basi.
Okay. Naona mimi ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Okay, sawa. Pengine kwenye background ya historia yenu kuna mtu ambaye ni msomi sana?
Kanasema.
Kwenye background ya historia yetu,
Nani alikuwa ni msomi sana labda pengine?
Babu yake
Mzaa baba, mzaa mama?
mzaa mama
Alikuwa ni nani? Ni alisomea kitu gani na alikuwa na wadhifa gani?
alikuwa ni mfamasia.
Okay, yuko hai.
Yuko hai.
Pengine huu uwezo unaweza kusema karisi kwa babu yake?
Siwezi nikafahamu, ila ndo tu historia ni hiyo. Historia ni hiyo ambayo babu yake tu ndo alikuwaga mfamasia, ndo ambaye alikuwa anajulikana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ndo amelisi kwa baba au kwa mama.
Okay. Sawa. Babu yake anasema nini juu ya mjukuu yake kuwa anafahamu somo la sayansi vizuri?
Anampongeza.
Okay, sawa. Unapiga story na baba yake na imani kila siku mnaongea. Plani za baba yake kwa binti yake. Ana plani gani kwa binti yake?
Ana plani ya kuwekeza. Ana plani ya kuwekeza ili kumfanya binti yake na yeye afike tamati ambapo kuweza kufikia ujuzi wake aliokuwa nao na kuendeleza.
Okay, sawa. Hapa niko na babake Happiness pamoja na baba wa Honest. Habari kaka?
Salama kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sawa, hongereni bwana, mmekuja sehemu nzuri sana ambapo kuna utulivu, kuna upepo mwingi sana.
Nashukuru sana, asante.
Nice. Kwa mujibu nilivyopiga story na mama yake Happiness, ameniambia nifanye biashara. Pengine kabla tuingie kipato chako ambacho unafanya biashara, jina lako ni nani pia na unafanya biashara gani?
Jina naitwa Justus Rafael Imam. Mimi shughuli zangu ni shughuli ndogo ndogo hizi za uzalishaji.
Unafanya biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo.
Sawa. Na wewe by nature ni mzawa huku maeneo ya Bunju?
Mimi mzaliwa wa Bukoba, mkoa wa Kagera.
Ni kabila gani wewe?
Mimi Mhaya.
Haya. Kwa Kihaya najivunia mtoto wangu, unasemaje?
Ni Nyesiga.
Unajivunia binti yako.
Nyesiga mwana wange.
Okay, sawa. Huyu ni binti yako ya kwanza, ni mtoto wako wa kwanza ambaye umezaa na mamake?
Ya, huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Sawa. Vizuri sana. Mwanao ana uwezo wa kufahamu vitu, nafikiri hilo jambo unalifahamu. Kama baba, ulitumia muda gani kufahamu uwezo ambao binti yako anao?
Kipindi yuko mdogo, nijaribu kutambua uwezo wake akiwa bado mdogo sana, sababu alikuwa ni mtoto ambaye ni tofauti na watoto wengine kabisa, sababu siku zote nilikuwa nikimwambia mama yake, nikamwambia huyu mtoto ni tofauti sana na watoto wengine. Sikujua kama yeye alilichukulia maanani, lakini mimi nilikuwa nishamuona kwa sababu alikuwa anafanya vitu tofauti sana. Kwa mfano ukimwambia kitu anakidaka pale pale, utasikia anakirudia tena. Alikuwa ni mtoto ambaye anadaka haraka sana.
Sawa. Wakati huo unamgundua kama ana uwezo wa kudaka vitu, alikuwa ni ana umri gani labda?
Kwa na miaka kama miezi kama 9 hivi.
Miezi 9.
Kwa miezi 9.
Okay. Sawa, na hivi sasa ana miaka 3.
Sasa hivi ana miaka 3.
Sawa. Mamake aliniambia kuna kipindi mambo hayakuwa shwari sana, ili lazimu mtoto arudi kwao na kwa bibi yake, I mean Temeke. Ndipo kule alifahamu kwamba ana uwezo wa kufahamu baadhi ya vitu ya masomo ya kisayansi kama vile physics. Hii imekaa ni sawa pia.
Ya, hiyo ni kweli kwa sababu kuna kipindi mambo ya kukaa sawa hapa nyumbani, tukaamua wote tuingie kazini kupambana. Akawa amepelekwa huyu ili kuondoa ubize kidogo nyumbani hapa. Sasa kipindi amekaa kula, amekaa kama miezi 3 4 hivi.
Kama sio mitano kasoro hivi. Sasa huyu alipokuwa akienda nyumbani, mke wangu anamwambia mwanao ana uwezo wa tofauti sana, mnapaswa mshikilie, kuna kitu alichonacho. Tukaendelea kufuatilia kufuatilia hivyo kufuatilia mpaka unavyomuona sasa hivi.
Okay. Sawa. Pengine uwezo wa mwanao haukupi mashaka kwamba kuna maajabu fulani yapo hivi?
Mi naamini katika Mungu. Naamini katika Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba kamwandalia nini huko mbeleni.
Sawa. Pengine historia yenu uko kwenu iko vipi? Kuna watu wasome ama kuna watu ambao kutokea sampuli yake yeye kuwa na uwezo wa kujua baadhi ya vitu?
Hapana. Hapana. Historia hiyo nyumbani hatuna.
Sawa. Pengine unaweza kumuuliza maswali kama baba akakujibu.
Ndio.
Hebu muulize kama baba.
Happiness. Mambo.
Poa.
Mzima. Elezea physics.
Physics, Bansa Science, which is matter and relation to energy.
Elezea mata.
Matter dimension, ocean, mass, and powers.
Rais wako wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Huu uwezo ambao anao mtoto wako una plani gani naye uko mbeleni?
Plani nilionayo, napenda sana aende kwenye shule tofauti na hizi za mitaani. Tunamwandalia mazingira kuona kama ataweza kupata shule nzuri, na kama nitaweza kupata mtu wa kuweza kunishika mkono nikashirikiana naye itakuwa nzuri zaidi kulingana na kipato changu ninachokiingiza kwa mwezi.
Sawa. Kama baba na imani una washikaji labda na watu mbalimbali. Ushawahi kujaribu kuwashirikisha juu ya kutaka kumsomesha mwanao shule nzuri labda kusaidie?
Hapana, sijawahi kufanya hicho kitu.
Okay.
Sijawahi.
Sawa. Na marafiki zako wanasema nini juu ya uwezo wa mtoto wako?
Baadhi ya marafiki wananiambia mshikilie huyo mtoto na endelea kuwa karibu naye, kwa sababu huwezi ukajua Mungu kamwandalia nini ili uwezo wake usije ukatoheka. Unapaswa muwe karibu naye, muwe pamoja wewe na mke wako, muwe karibu naye, mpe mazingira ya ukaribu aweze kuendeleza ndoto yake.
Sawa, kwa mujibu ambao umeweza kuona uwezo wa mtoto Happiness akiuliza maswali akiwa na mama yake pamoja na baba yake, kila mtu ameuliza maswali kwa wakati wake, na uwezo wa Happiness umeweza kuonekana akijua maana ya physics, matter. So, mama Happiness, una jambo gani la kuambia Tanzania na kitu ambacho unatamani Tanzania wasaidie?
Jambo nilokuwa nalo mimi ilikuwa tu tunaomba atushike mkono, atupe support ya kushirikiana na mtoto Happiness ili afikie malengo kwa uwezo wake aliokuwa nao.
Okay. Sawa. Na kitu gani ambacho unatamani Tanzania wakufanyie kwa mwanao?
Kitu gani wanifanyie? Waniunge tu mkono, pia nitawashukuru.
Okay. Sawa. Babake na Happiness aka babake na kaka, maana mwanae Honest anapenda kuita kaka.
Ni kweli. Mi ningewaomba Watanzania wanaonisikia wote kwa ujumla watushike mkono ili tushikamane kwa pamoja tuweze kufikia malengo ya mtoto huyu, kumpeleka pale anapopaswa kuelekea. Yeah.
Sawa. Labda pengine kuna namba zozote ambazo watu wanaweza kwa support kwa chochote kitu ambacho wao wameweza kubarikiwa, mnaweza mkazitaja?
Kuna 0682, hiyo ni namba ya mke wangu, inapatikana kwa 0682 55 33 42.
Sawa. Mama Happiness, namba nyingine ambayo unaweza kuhitaji labda mumeo pia akikukosa wewe.
Ni 07 44 35 77 34 mwisho.
Okay, sawa. Na jina linatokea jina gani?
Hilo jina linatokea ni Mwajuma Selemani au Mwajuma Mkwanda.
Okay, sawa. Bana, mimi nawashukuru kwa muda wenu, babake Happiness aka babake na kaka.
Pamoja na mamake Happiness na mamake Honest, aka mamake kaka. Kaka, kaka njoo tufungie basi hapa. Kaka bwana yuko busy kaka. Kaka anakagua miradi kwanza ya viti inaendeleaje. Mimi naitwa Kasamalu, leo nikusogezea exclusive ya mtoto Happy na uwezo wake ambao Mungu amembariki. Wengine watasema uwezo wa ajabu, yote ni sawa kwa sababu hayo maajabu Mwenyezi Mungu amembariki mtoto Happiness. Mimi naitwa Kasamalu, asanteni sana.
Bongo Trendy TV.